I invite His Excellency Kassim Majaliwa Majaliwa, Prime Minister of the United Republic of Tanzania, and invite him to address the Assembly.
Mr. President of the General Assembly, first of all, I want to
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Umoja wa Mataifa hauna budi kuyaunga mkono mataifa madogo ambao hayana uwezo wa kiuchumi ili yaweze kuboresha mipango yao ya ndani. Amesema hayo Jumapili Septemba 22 mwaka 2024 wakati akiwasilisha salamu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ufunguzi wa mkutano wa siku mbili wa wakuu wa nchi na serikali wa kujadili hatima ya siku zijazo ulioanza jana katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Waziri Mkuu huyo ambaye yuko Marekani akimwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wa 79 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa amewaeleza wajumbe wa mkutano huo kuhusu jitihada za serikali katika masuala ya uchumi, ulinzi na mabadiliko ya tabia nchi. Waziri Mkuu amesema Umoja wa Mataifa tunauomba uyaunge mkono mataifa ambayo hayana uwezo ili yaweze kuboresha mipango yao ya kiuchumi walionayo ndani na nje ya nchi yao. Tanzania tumepanga kujenga kesho iliyo bora kwa watu wetu kwa kuimarisha kilimo, uwekezaji, viwanda, madini na maliasili. Hii ni News Update Media.
As we recover, we must build resilience, inclusive and sustainable economies. I urge the international community to support the 2030 Agenda for Sustainable Development, particularly for the poorest union nations. The United Nations Secretary General's call for biannual summit involving heads of state and international financial institutions is crucial for mobilizing resources to meet those challenges. Mr. President, the escalating climate crisis is a pressing reality, particularly for nations like Tanzania, where its impact are felt daily. Tanzania is committed to global climate action and urge the international community to fulfill its commitments regarding climate finance and technology transfer. Mr. President, peace and sustainability are fundamental for sustainable economic development. We face complex global challenges that threaten peace and security. Tanzania reaffirms its commitment to the United Nations Charter and call for strengthened multilateralism, where international law and institutions are respected and where smaller nations have a voice in shaping global governance. Reforming the United Nations Security Council remains essential to reflect today's realities. Mr. President, the digital revolution has the potential to bridge gaps in access to education and economic opportunities, but it can be also widen inequalities. We must ensure meaningful connectivity for the over one-third of the global population without internet access. A global digital compact with the emphasis on universal access and data privacy is essential to share the benefits of digital technology equitably. Mr. President, looking ahead, United Republic of Tanzania believes that global and regional partnerships are vital for achieving our shared goals. No action and no nation can tackle global issues alone. Therefore, multilateral cooperation is critical. We must foster solidarity and mutual respect in addressing climate change, advancing digital equity, and promoting peace. In conclusion, as we move forward from this summit, let us be guided by the belief, action-oriented outcome document that predicts a future where anyone can live with dignity and where peace and prosperity are shared by all. Asante sana. Thank you for listening.
I thank the Prime Minister of the United Republic of Tanzania